Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uvunjike moyo wakati Yesu yupo ambaye anaweza kukusaidia? Ni wewe tu kuchukua hatua ya kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukichukua tu hiyo hatua ukamwamini yeye, basi neema ya Mungu inatokea kwako. Hapo unapoona kama pana ugumu, huo ugumu utaondoka. Chukua hatua leo, nawe utaona Mungu akikutetea. Usiwaze kujinyonga, rafiki yangu. Ukijinyonga, matokeo ya kujinyonga ni jehanamu, huendi kupumzika. Hata kama una shida kiasi gani, lakini ukisema kwamba unajinyonga ili ukapumzike, huwezi kupumzika. Huwezi kwenda mahali kusema kwamba unapumzika, hiyo itakuwa ni jehanamu. Usikate tamaa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, maandiko yanasema, "Njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Mtume Paulo pia anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ili mambo ya zamani yapite, yawe mapya, kabidhi njia zako kwa Yesu. Utaona Yesu akikutetea na kujidhihirisha kwako kwa viwango vingine visivyokuwa vya kawaida. Mwamini leo, nawe utaona mkono wa Mungu ukiwa juu yako. Amen.